Naamini wakishindana kwenye kazi inaweza ikaleta chachu na mafanikio sio tu kwa msanii mmoja mmoja, bali kwa industry nzima ya mziki wetu wa hapa plus 255 nchini Tanzania. Hii inamfaidisha msanii mwenyewe, anapata kipato. Maneno hayawezi akakupatia kipato, right? Kumrushia msanii mwenzako vijembe, sijui madongo, hayakupatii kipato. Lakini ukishindana hivi kwenye kazi, basi lazima mambo yanakuwa bull bull. Tumeshuhudia hivi karibuni wasanii wanaunda ile A-list ya wasanii wakali hapa plus 255 nchini Tanzania wakiachia ngoma mpya ambazo right now zinasumbua kweli kweli. Miongoni mwa ngoma hizo ni Koma Sava ya kwake Platnumz Diamond akiwa na Khalil Harrison pamoja na Klein Kosi, lakini pia kuna Mario anatamba still up to now na ngoma yake Hakuna Matata inafanya vizuri sana. Kuna msanii kama Harmonize right now ameachia ngoma yake akiwa na Mario pia inaitwa Disconnect, lakini pia kuna Mbosso Kirungi, siku mbili nyuma, ni juzi, right? No, kumradhi, ni siku ya jana ameachia ngoma yake inayoitwa Kunguru, fukuza kunguru. Lakini pia kuna ngoma kama Shake Shake kutoka kwake Vivan Boy Rayvan aka Chui, nayo pia inafanya vizuri, ameiachia kitarget kimataifa. Lakini pia kuna ngoma kama Kautake ya kwake Jaiva, kuna ngoma kama Nibusu ya kwake Barnaba akiwa na Yami, na ngoma nyingine nyingi zimetoka. Kuna Freestyle Session 6 ya kwake Lunya Young, Young Lunya, kuna Kibango ya kwake Lavalava Mr Lovebite, still bado inafanya vizuri sana, na ngoma nyingine kadha wa kadha. Kuna ngoma nyingi sana zimetoka ambazo zinafanya vizuri up to now. Ila kwa ngoma zote hizi ambazo zimetoka, to be honest, ngoma ambayo inasumbua kimataifa. Unajua hizi ngoma nadhani wasanii wametoa wana target zao tofauti tofauti. Nadhani Diamond Platnumz amefanikiwa kwenye target yake, ngoma yake inafanya vizuri zaidi kimataifa, lakini kuna ngoma ambazo zinafanya vizuri humu ndani, ngoma kama Hakuna Matata ya kwake Mario.